10 countries in the Nile Basin depend on the lake for economic survival. A regional approach to protecting the lake has emerged, with the main development challenge being to monitor activities that affect its environmental sustainability.
My name is Engineer Anthony Sanga. I am the Managing Director for the Mwanza Urban Water Supply and the Sanitation Authority. We, as MWAUWASA, that's in short, we are the contracting authority for the ongoing Lake Victoria Water Supply and Sanitation Project. The project is aimed at improving the water supply services in Mwanza, but also the satellite towns of Magu, Misungwi and Lamadi, together with the two cities of Bukoba and Musoma. And in short, the project is being financed by the European Investment Bank, the French Development Agency, and the government of Tanzania. We are aiming at improving the water supply services, but also sanitation components. And for the water supply services, we are focusing mainly in hill areas of Mwanza City. As you have seen, Mwanza is comprised by several hills, of which people who are staying at these hill areas are getting challenges of getting water there. So we are making sure that all people who are staying at those hills are getting water. But also we have a very big challenge of the way these people are staying there. You know, 70% of Mwanza is informal, and the people are staying there. And not only informal areas, but these areas are hills. You have several hills with the rock nature. So for the sanitation component, it's somehow very difficult for them to be, to have a modern way of disposing their waste.
Lakini kwa bahati mbaya mvua ikinyesha, maji yakajaa kwenye kauwanja kangu kaliko baki nikafagia, ujue kwamba anakuja kwa jirani yangu hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kesi, anakuambia labda ukuta wangu unafanya fanya, lakini sio ya kwangu maji, labda unakuta ni mvua. Kwa hiyo kutokana na udogo wa viwanja vyetu watu, yani ingetokea labda kama ni taasisi ikajua kwamba udogo wa viwanja vyetu ukawa yani huu mradi waliopata huu mradi sasa hivi hamna adha tena ya kuhangaika na maji taka wala maji, wanapata na maji. Lakini sisi ambao bado mradi haujatufikia bado adha ipo, tunaendelea kugombana na majirani hivi.
On top of water and sanitation systems, the project also enhanced area accessibility through a series of staircases and platforms.
Simplified sewage system, as you see, it is a new technology. Basically, it is a replication of the conventional sewage system. But one of the differences is that it just uses smaller diameter pipes and the smaller inspection chambers, as well as smaller in size household connected chambers. It's a simple technology, I mean, meant for areas where we don't have conventional sewer around. The design of this project is that the system will be going to the household, will be going to the people through the pipes, coming to the main sewer. After the main sewer, this translates the wastewater to the main water treatment plants somewhere in Mwanza. We decided now that everyone, I mean every household connected to the simplified sewerage system should also be connected to water supply system, because in order to have these things to work, I mean effectively, to transport the wastewater to the main sewer or the trunk sewer line, you need water. So basically everybody, we are also going to do this here in this area to make sure that every household connected to the simplified sewage has also to be connected to water supply system.
The work of UN-Habitat in this project is to do the stakeholder engagement and grievance redress mechanism and capacity building to local institutions participating in the project. In this project, the main works that have been done with the UN-Habitat is the development and coordination of the stakeholder engagement plan and grievance redress mechanism, a mechanism that is used to empower the local beneficiaries to deal with the conflicts and grievances that emerge during the implementation of the project.
Mradi huu tumeupokea kuanzia hatua ya awali kabisa, baada ya kupata maelekezo kwamba tuna mradi wa maji taka ambao unataka kufanyika hapa mlimani kwetu. Hatua ya kwanza kabisa tuliitisha mkutano wa mtaa kuwafahamisha wananchi kuhusiana na mradi huu. Tumefanya mikutano kadhaa, wananchi walihamasika na kupokea mradi huu. Tumeenda kufanya vikao vya kuelimishana kwa sababu watu walikuwa hawaamini kabisa kwamba huu mfumo unaweza kufanya kazi kutokana na milima yetu jinsi ilivyo, mazingira yalikuwa magumu zaidi. Lakini pia baada ya kuanza mradi tunashukuru tumeendelea na mradi vizuri mpaka hatua ya mwisho umekamilika. Tumeamini kwamba kweli inawezekana. Na shukuru kitu kimoja kwamba awali kesi nyingi zilizokuwepo hapa ni kuhusiana na mfumo wa maji taka. Ukiangalia mazingira huku mlimani, ukichimba futi 2 au 3 unakutana na jiwe kubwa kule chini ambalo mtu hawezi tena kuendelea nalo. Kinachofanyika ni kujenga choo fupi tu ya temporary. Sasa miundombinu pia barabara huku hatuna. Ina maana choo ya mtu ikijaa, gari ya kuja kuchukua takataka hakuna. Kinachofanyika hapo sasa mwananchi ni kujiongeza, anavizia mvua za masika, saa 8 usiku mvua inanyesha, anatapisha kile kinyesi, anamwaga barabarani. Unaona, ndio maji ilikuwa ni shida, maji safi. Lakini pia mradi huu umekuja na maji safi, umesaidia sana kina mama. Ilikuwa sio wanaume tukilala saa 9 mwanamke anaamka na kuacha kitandani anafuata maji. Lakini bado huko tena kuna sisi chungu mzima. Wanavamiwa kina mama, wanapigwa kule, mara wanavunjiana ndoo kule kwa sababu ya shida ya maji. Sasa hivi hizo kero pia tumesha nazo. Sasa hivi tuko vizuri, tunashukuru sana.
About 10% of the schools met the minimum standards for sanitation facilities. Many were unhygienic and were buckling under high sharing ratios.
Shule yetu ilikuwa na changamoto kuhusiana na masuala ya vyoo. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanatumia vyoo vya matundu, ile sio vyoo vya kuflash, na vilikuwa ni vichache kulingana na idadi ya wanafunzi. Hapo mwanzo, yani zamani kidogo, wanafunzi idadi yao ilikuwa ni kubwa, walikuwa wanafunzi 1600 huko, ambapo kwa matundu yaliyokuwa choo, ya matundu ya choo yalikuwa ni machache ambayo hakuweza kutosheleza. Kwa hivyo kuna kipindi ilifikia, kulingana na historia ya shule na kamati ya shule inavyosema, ilikuwa shule ifungwe kulingana na ukosefu wa vyoo. Lakini ikatokea mradi wa UN-Habitat pamoja na serikali kwa ajili ya kutujengea vyoo katika shule yetu ya msingi Kitangiri.
A capacity development element was incorporated into the project and has led to the formulation of health clubs in the schools.
Kwanza vyoo vile havikuwa na ubora sana kwa sababu miundombinu yake ilikuwa imeshaharibika, na pia vilikuwa wanafunzi hawakuweza kukidhi usafi wa vyoo vile, kwa sababu na kuna kipindi ambapo wanafunzi wenyewe walianza kuvidharau vyoo, kwa sababu kuna wanafunzi waliokuwa wanakuja ambao hawaipendi hii shule, walikuwa wanakuja wanavichafua. Kwa hiyo vyoo hivi vilivyokuwa safi vimeweza kutusaidia hata sisi wanafunzi tumeweza kuwa na sisi wasafi na tumeweza kuvipenda, na pia vinaweza kutuepusha na magonjwa mbalimbali.
Student pride and satisfaction has led to the creation of a roster to ensure sanitation is maintained in the new toilet blocks.
Tumeanzisha magrupu ya afya ambayo kwa sasa tunao wanafunzi 40 ambao tunatoa mafunzo kwa ajili ya kutunza hivi vyoo ambavyo tumeweza kuletewa.
Potential donors have also shown interest in upscaling this project, and discussions are ongoing. As living conditions improve around the city, then so does pollution into the lake reduce.